Basi wapendwa, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo pahali popote mliko, nashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Ni Jumapili njema, Mungu ametubariki tukaweze kuwa hapa pamoja na tukaweze kuwafikia nyinyi nyote ambao mko pahali popote ambapo mmekusanyika, pahali popote mko saa hii mkitusikia. Basi hapa ndio AIC Utawala, tuko sehemu hii ya Nairobi na tunashukuru Mungu kwa kutupatia nafasi kama hii. Tutaanza ibada yetu asubuhi ya leo kwa kuomba. Hebu tukaweze kuomba pamoja. Baba Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, tunakushukuru, tunakuabudu asubuhi ya leo. Ni siku yako Mwenyezi Mungu umetupatia tukaweze kuja hapa kwa ajili ya kutukuza jina lako. Tunakushukuru, tunakuabudu sababu unastahili heshima. Unastahili Mwenyezi Mungu tukuzwa sababu wewe ni muumba wetu, wewe ni kimbilio letu wakati wowote Mwenyezi Mungu, wakati wa shida, wakati wa furaha. Mwenyezi Mungu, tumekuja hapa mbele yako tukaweze kunyenyekea. Kama kuna jambo lolote Mwenyezi Mungu ambao haifai mbele yako katika maishani mwetu, utusamehe Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Ututakase na damu ya Yesu Kristo. Tukaweze Mwenyezi Mungu hata kukubalika mbele yako tunapoendelea na ibada hii Baba. Uwe nasi, tubariki na tuongoze. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako kwa ajili ya kukushukuru kwa mambo mengi ambayo umetutendea. Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba tumetoka mbali. Na Mwenyezi Mungu tunajua kwamba Mwenyezi Mungu umetulinda, umetuongoza. Baba wetu tunasema asante. Asante kwa siku kama hii, asante kwa watu wako, asante kwa kulinda watu wako. Mwenyezi Mungu tunakushukuru. Mwenyezi Mungu hata kwa wale Mwenyezi Mungu hawakuweka, tunajua Mwenyezi Mungu mapenzi yatendeka, unajua kwa nini. Basi Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa yote. Basi tumeleta mbele yako Mwenyezi Mungu mahitaji yetu, ukaweze kututimizia kulingana na mapenzi yako. Mwenyezi Mungu tuna janga ambayo iko mbele yetu ya COVID-19. Mwenyezi Mungu imekuwa tisho kwa maisha ya watu wengi duniani. Mwenyezi Mungu imesimamisha mambo mengi sababu ya hii janga. Mwenyezi Mungu tunaomba ukaweze kuiondoa kwa wakati wako Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mwenyezi Mungu ukaweze kutuhurumia. Tukaweze hata kupata nafasi kuja kanisani, tukaweze kuabudu jina lako. Tukaweze kupata nafasi ya watu wengi ambao wamefungiwa kazi wakaweze kurudi kazini. Tunaombea Mwenyezi Mungu wale ambao wameugua kwa ugonjwa hii, ukaweze kuwaponya katika jina la Yesu. Asante Mwenyezi Mungu, tuna mahitaji mengi mengi na Mwenyezi Mungu tunaweka mbele yako yote. Basi tunapoanza ibada hii uwe nasi tukianza mpaka mwisho. Na nimeweka mbele yako yote na nimeomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Basi leo asubuhi ya leo tutafungua na masomo yetu ya kwanza kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 10. Tutasoma kitabu cha Yohana mlango wa 10 mistari machache tu, kuanzia 11 mpaka 16. Neno la Mungu inatuambia asubuhi ya leo, mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mtu wa kuachiliwa ambaye si mchungaji na wala kondoo si mali yake, anapoona mbwa mwitu anakuja, huacha kondoo na kukimbia. Kisha mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yeye hajali kitu juu ya kondoo, kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara tu. Mimi ni mchungaji mwema, na wajua walio wangu na walio wangu wananijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo, nami namjuavyo Baba. Mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yao. Tena nina kondoo wengine ambao hawamo zizini humu. Inanibidi kuwaleta hao pia, nao watasikia sauti yangu na Kuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Hilo ni neno ambalo tungependa asubuhi ya leo mkaweze kutafakari pahali popote mnapokuwa. Imetukumbusha kwamba Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Yeye anatujua. Na tumesikia kwamba kuna mwingine ambaye ameajiriwa ama yule ambaye si mchungaji, ambaye ni yule ambaye anafanya kazi, ambaye hata mbwa mwitu akikuja atatoroka, hawezi kukaa na kondoo sababu yeye ameajiriwa tu, ako kwa ajili ya pesa. Lakini Yesu Kristo ni mwokozi wetu. Hata shida ikitokea, yeye anasimama na sisi. Hata kama ni kifo, Yesu Kristo ako tayari kukufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na Yesu Kristo amesema kwamba kama vile Mungu anamjua yeye, hata yeye anajua Mungu na anatujua sisi. Basi hata na sisi tukaweze kumwamini huyu Yesu ambaye anatujua, anatupenda na ametukumbusha kwamba kuna kondoo zingine ambao ziko nje, ambao si wa zizi hili. Na yeye Yesu Kristo amesema kwamba anamwendea hawa. Ndipo tumekuja hapa tukaweze kuhubiri, hata kuhubiria dunia kote, ili kila mtu ambaye anasikia sisi mahali popote wakaweze kumwamini Yesu, wakaweze kujua Yesu na kuokoka, tukaweze kukaa kwa zizi la Yesu sisi sote. Yeye ni mchungaji mwema, anatupenda, anatujali. Basi Mungu akaweze kutubariki. Tutachukua nafasi tukaweze kupatia nafasi Seko atuongoze kwa uimbaji. Karibu sana. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nataka nichukue fursa hii ili tuweze kuwaomba nyinyi wote tuweze tukasimame, tuweze tukaimbe wimbo katika nyimbo za sifa. Wimbo nambari 125 ambao unasema wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa. So nafikiri wote tukiwa pale tutaweza kuanza pamoja. Tutaanza kuanza pamoja na itaenda hivi ya kwamba wamwendea Yesu kwa kusafiwa, chorus, kuoshwa kwa damu. 3, sing. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake umeng'arishwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi uone upendo,
Amen. Kanisa la Bwana tunawasalimu popote mlipo, tunawaambia Yesu anawapenda, AIC Utawala, na tungependa tumsifu Bwana kwa nyimbo kama mbili, alafu tutaendelea. Nitaomba tu tusimame walioko katika ibada. Inaniambia Zaburi 150 ya kwamba kila kiumbe chenye pumzi kimsifu Bwana. Amen, amen. Hebu nisikie amen zenu. Kila kiumbe chenye pumzi kimsifu Bwana. Amen, amen. Basi namngojea Baba Askofu atupatie wimbo alafu itakuwa ni sawa. Haya, makofi yenu jameni. Makofi, makofi, makofi mazuri. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama wewe. We Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama wewe. We Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. We Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Shangwe na vigelegele mbele ya Bwana. Inanipendeza kwamba siku ya leo tunaabudu Yahweh. Hilo jina Yahweh ni Mungu mkuu, Mungu anayefanya mambo ya ajabu. Inasema akiinua mkono wa kuume mambo yatakuwa ni sawa. Haya, haya, ai, leo naona mzee Kagai mambo si mabaya sana. Sijui cameraman kama unamuona huyu mzee wangu. Oh yes. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Haya. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Ninakuambia huyu Tutamuita Pastor Njeru aombe na akaribishe mnenaji na itakuwa ni sawa. Penda tuimbe wimbo unasema unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa kwa maana kweli anastahili. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, oh yes, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina. Ningependa ufungue kinywa chako mbele za Bwana. Funguka tu, fungua kinywa chako mahali popote ulioko, ukiwa nyumbani na hapa kanisani.
Oh, hallelujah, my God. We worship you, Jesus. We magnify your name, O God.
Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, niko mbele zako.
My Father, Master, we praise your name, O God.
Mwabudu sasa, mwabudu, mwabudu, mwambie jina lako liliniokoa.
My Father, King of glory. We praise you, Jesus.
Mwambie tu, inua kinywa chako, fungua kabisa, mwambie Bwana, wewe ni Bwana Yesu, ulikufa msalabani ukaniokoa, kwa damu yako tumeokolewa.
We praise you, Jesus. We praise you, Jesus, Lord. You are worthy, Master. We honor you. Receive all the glory. Receive all the glory, Master.
Funguka kabisa kwa ibada, funguka mbele ya Bwana, kwa maana Yesu ni Bwana.
My Father, thank you for such a wonderful morning. My Father in the house, Lord. We are here to worship you.
Mwabudu, mwabudu siku ya leo, mwambie Bwana unastahili sifa na ibada.
We are here to honor you, King of glory. Dear Master, Lord.
Wazee 24 wanakuabudu kwa maana unastahili.
We honor you.
Thank you Jesus, thank you Lord.
Jesus, we honor you. We praise you, God. My Father, Master, you're worthy.
Asante Yesu, asante Bwana, tuko mbele zako.
You're worthy, Master.
Mwabudu kabisa, mwabudu, wacha kufunga kinywa chako.
Yes, Lord. Baba, ni asante kwa asubuhi hii Bwana. Mungu amekona Jehova, ninakuinua.
Mwabudu, mwambie asante Yesu, mwambie niko hapa mbele zako.
Ninakutukuza Mungu wa mbinguni.
Kama sio wewe Yesu singekuwa hai, lakini uko hai.
Ninakutukuza Mungu wa mbinguni.
Asante Yesu.
Ninakuamini Mungu wa mbinguni.
Thank you Jesus.
Baba yangu mbinguni, unastahili sifa.
We worship you. You are mightily exalted.
Unastahili utukufu Mungu.
Thank you Jesus.
Hallelujah, my Father, we praise your name, O God.
Wewe ni Bwana. Asante Yesu.
Mighty Master, no one can be compared with you, Lord. King of glory, we worship you, Lord.
Asante. Oh yes.
Dear Master, we worship you, Lord. Oh, hallelujah, my Father, Lord.
Thank you Jesus. Tunaenda kumkaribisha mtumishi Pastor Njeru hapa ndio akapate kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia za Nairobi, kwa ajili ya familia za AIC Utawala.
Hallelujah.
Baadaye atatuongoza, atatukaribishia mnenaji wa siku ya leo. AIC Utawala tunawapenda sana. God bless you so much, Pastor Njeru.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Wapendwa, kila mahali ambapo huko, ninaheshimu kwamba yu pamoja na sisi na wanaendelea Kuwa katika hali ya maombezi pamoja nasi. Jamani, naamini ya kwamba kila mahali uko pamoja na jamii yako. Kipindi hiki tuungane pamoja tukaweze kuliita jina la pekee la Bwana Yesu Kristo. Jina hili liko na weza, jina hili liko na nguvu, jina hili linaweza mambo yote. Haijalishi yale tunapitia, haijalishi yale nchi inapitia, lakini kwa jina hili mambo yanaenda kubadilika. Amini pamoja na mimi, amini pamoja na mimi, pamoja nasi tukaweze kulitia jina la Bwana Yesu Kristo, na tukaweze kuliruhusu likaweze kufanya kazi katika maisha yetu. Baba wetu mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ni asante asubuhi njema hii umeitenga na umetupatia nafasi Mungu wa mbinguni kuamka, Mungu tukiwa salama, Mungu tukiwa na nguvu, Mungu wa mbinguni tungali tuna matumaini. Baba yetu wa ajabu, tunakupenda, umetupa uzima, umetupa nguvu. Baba, tumaini letu lingali kwako Bwana, tunakuangalia, tunakutazamia. Hata wakati huu Bwana mambo yanaonekana magumu, Mungu wa ajabu, tunakutazamia. Mambo yanaweza kubadilika, hali inaweza kubadilika, lakini Mungu wa ajabu haubadiliki kamwe. Wewe ni yule jana, leo na hata daima. Mungu unabakia kuwa Bwana, Mungu unabakia kuwa Mungu, haubadiliki hali zikibadilika. Hivi ni asante kwa ibada hii. Ninaomba ibada hii Bwana ukaipokee, ibada hii ukaweze kuipokea. Mungu wa mbinguni, wapendwa pale nyumbani, Jehova, angalia wanarika, anaangalia watoto, angalia wazee na wamama wanaungana sisi hapa kanisani kupitia mitandao. Mungu wa mbinguni, tuliite jina lako. Kila jamii inaunganika na sisi, kila jamii inapondeka pondeka, kila jamii iko chini. Mungu, ikiliita jina lako Mungu, ninaomba ukawategea sikio lako, ninaomba ukaweze kusikia Bwana. Mungu wa mbinguni, jamii tunakuhitaji kama jamii wakati huu. Mungu wa mbinguni, faraja yako ni faraja Mungu imezidi faraja wanadamu. Baba, ni ombi langu kabariki kila jamii, bariki huyu mama, huyu mzee aliyokandamizwa, anayojisikia yuko chini anavunjika. Bwana mtie nguvu. Haleluya. Baba yetu mbinguni, mahali hakuna njia, unatengeneza njia kwenye jangwa, unachipua kisima. Mungu wa mbinguni, jidhihirishe kwa njia ya kipekee na ikajulikane siku ya leo wewe ni Mungu, na ikajulikane hauna mipaka Mungu, na ikajulikane unaweza kuponya, na ikajulikane unaweza komboa, na ikajulikane unaweza Bwana Mungu wa ajabu. Hii jangwa siyo jangwa ya kwanza kwenye historia. Mungu wa mbinguni, kumewahi kuja majangwa mengi, na Mungu wa mbinguni Bwana, historia inaandikia ya kwamba watu walipokutumainia uliweza kuwasaidia. Hata na sisi tunatumai ya kwamba kwa uwezo wako tutashinda, kwa uwezo wako Baba yetu mbinguni, nchi hii itaweza kuamka tena. Baba, tunaombea nchi ya Kenya. Mungu wa mbinguni, iko katika hali ambayo Bwana ya kutatanisha, economy imeenda chini. Baba yetu mbinguni, watu wanangojeka hapa na pale. Baba yetu mbinguni, ombi langu ukaweze kuonekana katika nchi hii. Baba, tazama rais wetu Uhuru, Baba na mdogo wake William Ruto, all the ministers, all the MPs, all the senators, all the governors, all the leaders in authority, God. My Father, in our government and also the private sectors.
Master, give them, oh God, the wisdom. My Father, many of them, they are having a sleepless night, wondering what can they do. My Father, for them to deliver, what can they do? My Father, for them, oh God, Jehovah, to help the dying Kenyans. My Father, Master, you can give them wisdom. Almighty Master, thank you because of Mr. Kagwe. My Father, God, at this time, Lord, he needs you, he needs your wisdom, God. Mighty Master, guide this man. He needs you, Master. My Father, provide for Kenya. We are now praying for those who are sick. Mighty Master, you are the healer. My God, you heal and you take away all the sickness of the people. For the Bible says, my Father, by your stripe, my God, we got to receive our healing. And so, Master, heal everybody who could be sick of COVID-19, who could be sick of any other disease, oh Lord. Mighty Master, I decree and declare healing of God upon every man, every woman, every child now. In Jesus' name, Lord. We appreciate you, my Father, for the good reports of the members, almost now 300 of the people who have already recovered and have gone home. The same money of God to heal, my God, the 300 people. You can also heal, my Father, the sick one. We are praying for our sisters and our brothers who are in hospital. My God, tell the doctors and nurses. My God, every worker in the hospital. Mighty Master, we pray for them now. Give them new strength. Give them the Jehovah Father wisdom. My Father, protect them with your blood. Tumesikia wanagonjeka pia. Baba yetu mbinguni, wafunika sasa kwa damu ya Bwana Yesu Kristo. Naomba ya kwamba Mungu ukaweze kuwatetea wanapotibu wengine Bwana. Oh, naomba Bwana mbinguni akaweze kuwa salama. Devil, I want to declare to you, you are a liar. You are a liar. You want to intimidate our doctors. You want to humiliate our doctors. You are a liar. You are defeated. You are not going to be affected. For we cover them in the blood of Jesus. Damu inaonena mema kuliko ile ya Abeli. Hiyo damu nafunikao kwa ya Bwana. Mungu wa mbinguni, leta suluhu kwa nchi hii, leta suluhu kwa dunia nzima. Baba yangu wa mbinguni, na ikatambulikane kuna moja. Baba, dunia mingi wametambua ya kwamba ujuzi wao haungeweza. Nchi za ng'ambo ambazo Bwana zimeendelea zinaonekana wa kwanza, hata na hao wameshindwa, na imefika mahali wanatambua msaada unaweza toka mbinguni. Mungu wakati huu jidhihirishe. Mungu wakati huu jionyeshe Bwana. Watu wa makabila yote, watu wenye rangi zote, watu wote wajue kwamba wewe ni Mungu. Na sasa Mungu wa mbinguni, washirika wetu mahali wako hatujui wako wapi, hatujui wako hali gani. Mungu wa mbinguni, mchungaji Reverend Kirui ametangulia neno lako kwenye kitabu cha Yohana. Mungu wa mbinguni 10 kuzungumzia kwamba wewe ndiye mchungaji mwema. Mungu wa mbinguni, na sisi ni kondoo zako, kila mahali kondoo wako Bwana. Mungu wa mbinguni wachunge. Mungu wa mbinguni onekana kwao. Mungu wa mbinguni watie moyo, na kusiwe na hata mmoja wa kubackslide, kusiwe na mmoja wa kupoteza njia, imani yao izidi kusimama. Baba, tunapoendelea na ibada hii, tunakualika, tunaalika uwepo wako hapa. Mungu wa mbinguni, uzidi kunena kutoka hapa. Kila mmoja akabarikiwe, kila mmoja akaona Mungu. Na sasa kwa mtumishi wako anapoenda kuleta neno Bwana, Mungu wa mbinguni ukaweze kumtumia kwa njia ya kipekee. Thank you for this supporting staff who are here, God. Bless them, bless your family. They have sacrificed Jehovah to come, my Father, to be used of you, God, to minister to you, Lord. And so, my Father, I pray for them, all of them. Naombea wote, naombea wote na jamii zao. Oh, kumbuka wazee wa kanisa. Mungu amekuona kiongozi yote wa kanisa hili Bwana, kila mahali yuko Bwana, mkumbuke. Wenye mahitaji wakumbuke. Mungu amekuona kwa njia ya kipekee. We worship you and we honor you in Jesus' name. Somebody say amen. Wherever you are, say amen.
There, unaungana pamoja na sisi katika kipindi hiki. Jamani, Mungu azidi kuwabariki. Tungali tunaombea, tungali tunawatakia mema. Na sasa kwenye ibada hii tunaenda kulisikiza neno la Bwana. Chukua Biblia yako, chukua kitabu chako cha kuandikia. Leo ni live, leo ni live. Amen. Na tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Bwana ili akaweze kuja. Our only and one of us, Pastor Muriithi, is here with us. Amen. Mtumishi, karibu sana. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali popote unaoniona au umeketi, Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni siku ingine tumepata baraka ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kibali tupatikane katika nyumba yake, tukiweza kukuletea neno live, tukipeperusha neno mchana wa leo.
Amen.
Kwa hivyo kwa majina yangu ni Mchungaji Ruben Muriithi kutoka hapa hapa tuko AIC Utawala chini ya kasisi Mchungaji Kirui.
Yes.
Ninaheshimika kusimama katika madhabahu haya chini ya ulinzi wake.
Amen.
Kwa hivyo sishukurii jambo hii kama ni kawaida, ninasema Mungu akubariki kasisi.
Amen.
Asante. Ningetaka tuingie katika ujumbe wetu ambaye tutakuwa tukinena kuhusu nguvu iliyo katika neno la Mungu.
Amen.
Ninaongea kuhusu hiyo neno uko nayo, hiyo umeambiwa na mtumishi Jero ushike, hiyo uko naye katika nyumba yako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Ninaongea kuhusu neno tu, hii neno la ufalme, hii neno ambaye ni Mungu mwenyewe. Maana katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza inaniambia hapo mwanzo neno ilikuwa kwa Mungu na neno ilikuwa Mungu mwenyewe.
Mm-hmm.
Wapendwa, hiyo uko naye hapo nyumbani. Tunaweza sema mambo yote imefungwa, mipaka yote imefungwa, nyumba zote zimefungwa, ibada hatupati, lakini Biblia haijafungwa.
Mm-hmm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Uko naye hapo nyumbani. Na alipo naongelea kuhusu nguvu iliyo katika hilo neno la Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm.
Wapendwa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Fungua nami katika kitabu cha Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12. Hebrews 4:12. Neno la Mungu. Asante, asante ndugu yangu kwa sababu ya mitambo. Yaani nasema ya kwamba katika kitabu cha Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12 inasema, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, tena linachoma, linagawanisha nafsi na roho na viungo na mafuta iliyomo ndani yake, tena ni nyepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninaambia ya kwamba tunaongea kuhusu neno tu, ambaye neno lilifanya niwe huru, neno ambaye lilifanya nipate wokovu, neno ambaye lilifanya upatikane katika ufalme huu, neno ambaye lilifanya ukatoke mahali ulikuwa, maisha yako ya kale ikabadilishwa na hili neno, maana neno la Mungu namba moja li hai.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno li hai. Hii si kama ile maneno mengine tunasoma katika magazeti, katika vitabu zingine zozote, kwa sababu hizo haziko uhai. Hiyo maneno ni za kawaida, ingine ni ya kisiasa, lakini ninaongea kuhusu neno liliye na nguvu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Au neno ambaye li hai, ambaye linapoingia ndani ya mtu, linapoingia katika maisha ya mwanadamu, lazima inabadilisha hali yake, inamshusha isha na hata linamrudisha kuwa mtu tena.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani inasema na pamoja neno li hai.
Mm-hmm.
Ningetaka ushike hapo sana.
Ndio.
Neno li hai.
Maana ya kwamba unaposoma gazeti haitakusaidia kesho. Unaposoma novel hiyo ni historia. Lakini neno hii ni neno ambalo lina nguvu kwa sababu lina uhai. Kitu ambaye kina uhai kinakuwa. Na ndipo nasema ya kwamba wakati mimi nilikuwa mtu wa kawaida, nilisikia hili neno, neno hili likaanza kukua ndani yangu, kwa sababu lilianza kukoroga maisha yangu, nikawa wa kubadilishwa na nikawa mtu mwingine. Si yule mlevi unajua, si yule mlevi wa zamani, ni mlevi ambaye amekorogwa na neno liliye hai.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana ya kwamba wewe ulikuwa mwingine, watu wa kijiji wanakufahamu vingine, watu wa kijiji wanajua ulikuwa mtu mwingine pale, lakini sasa si yule mlevi wa kawaida, si ile jero wa kawaida, si yule Martin wa kawaida, ni mtu mwingine, kwa sababu kuna neno ambayo liliingia ndani yake na kubadilisha hali yake ya kawaida.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimekuambia lina nguvu kwa sababu wewe ulikuwa una mambo ingine si ya kawaida. Ulikuwa unaenda tu shortcut twingine, lakini wakati neno lilipoingia katika maisha yako ukawekewa mipaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukawa mtu ambaye anagaidwa na neno la Mungu. Neno linakupeleka pale, inakwambia hapana, huko si kwako. Ukienda saidi unaambiwa hapana, hiyo si njia yako, lazima upitie hapa, maana hii ndiyo neno la Mungu linasema. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Hii neno ambaye liko uhai, lazima wapendwa, tuendelee kuisoma kwa wingi katika maisha yetu.
Amen.
Nimeileta kwa sababu hii, katika manyumba zetu haijafungwa. Hata tunapokaa katika familia zetu, ni kufungua hii neno liliye hai na kutangazia jamii yetu, maana kanisa la kwanza linaanza nyumbani.
Yes. Aha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inaweza fungwa huko kwako, kanisa huwezi fika sasa, lakini sasa imefunguliwa kwa nyumba yako.
Yes. Amen.
Neno hii lilio hai. B inasema ya kwamba lina nguvu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno linao nguvu ni neno linaweza badilisha. Ni neno ambayo ukisoma asubuhi unashinda ukiwa na nguvu ya kipekee, maana ni neno na neno ni Mungu mwenyewe. Maana si tu neno la kawaida, sio maneno ya kijiji, si maneno ya mshene, ni neno la Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, lina nguvu. Utakapolisoma utabaki vile, utakuwa wa kubadilika, utakuwa mtu mwingine. Maana ya kwamba wakati umeenda chini katika imani, hili neno linakuja linakutia moyo. Hata hapo kabla wachungaji wakufikie, utakapolisema Roho wa Mungu anashuka na kukusaidia, litakuwa la maana katika maisha yako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama ninaongea na mtu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii neno halijafanya nini? Halina kavyo. Halina kavyo mpendwa.
Ah.
Hii hakuna kavyo wapendwa. Unless wewe uweke kavyo kwako, na utakuwa umepotea, utakuwa umepungukiwa, utakuwa mambo yako imekuwa ingine. Maana ya kwamba kabla ungojee mchungaji Kirui afike, hakika umepotea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninataka utumie nguvu iliyo katika nyumba yako, na kama hauna Biblia wapendwa, washa tununue mabibilia tuweke katika manyumba zetu, maana Mungu yuko hapo. Anasema ya kwamba hapo mwanzo neno lilitoka kwa Mungu, na neno ilikuwa Mungu mwenyewe, na hakuna kitu hakikifanyika kama Mungu hayuko.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Point number 3 inasema ni kali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Bwana apewe sifa. Ni kali kwa sababu wakati mimi nilikuwa na mambo yangu ya kawaida, ilikuja ikaikata, ikakata usherati, ikakata ulevi, ikakata unafiki, ikakuta fitina zangu, na hata ikaniendelesha katika njia ya utakatifu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpendwa, ulikatwa shida yako, shida zako zimekatwa, na kama haijakatwa, soma neno. Neno lako ambao uko naye nyumbani ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Ile panga ya Wamasai.
Ile inanolewa pande zote mbili. Inapokata kitu hivi inakata na pande zote mbili. Hivyo ndivyo neno la Mungu linakaa. Yaani inachonga mtu anakaa sambamba, inachonga mtu anasimama sawa sawa, inachonga mtu anabadilika. Mtu alikuwa na fitina, inamaliza fitina na inamweka laini. Mpendwa, sema amen. Amen. Bwana apewe sifa. Lakini wapendwa wengine tulikubali neno, hatukubali lituchoke. Bado wewe uko na fitina, bado wewe ni mrefi, bado wewe ni msherati. Kwani ni neno gani unasoma? Labda ulisoma maneno mpendwa, ulisoma maneno ya ulimwengu, ulisoma magazeti, haukusoma neno. Maana neno lingekushoga na likubadilisha na likurudisha katika njia. Bwana apewe sifa. Tunaona ya kwamba kanisa tu ndio kuko na fitina, kanisa ndiko kuna shida, kanisa ndiko tunasema sana. Bwana apewe sifa. Soma neno likukate na likuweke katika laini. Pointi namba 4 inasema ni nyepesi, ni nyepesi hata kutambua mawazo na makusudio ya mtu. Bwana apewe sifa. Mawazo yako vile unafikiria, vile mimi ninawaza, hili neno linatambua. Nilikwambia si maneno, ni Mungu mwenyewe. Mungu anatambua mawazo yangu ndani na makusudio ya mambo yangu yote. Kwa hivyo lazima nijue ya kwamba ninaposoma hii neno nielewe, nijue mapenzi ya Mungu na kuyatenda mapenzi hayo. Niache kutenda vituko zangu katika nyumba ya Bwana. Wapendwa, tumekuwa watu wa vituko tu. Mpendwa, Bwana asifiwe sana. Ukikatwa kaa kando ya jembe. Ukikatwa na neno kaa kando ya jembe. Na umwambie Bwana, nataka kusamehewa, nataka msamaha, maana nimesoma neno lakini sijalainika. Nimesoma neno halijaniweka laini. Mpendwa, tuwekwe laini na hili neno.
Amen.
Hizi sina ujumbe mwingine leo.
Yeah.
Neno tu.
Amen.
Neno ambayo tumekuwa ukihubiriwa leo tangu Januari last year yote, miaka yako yote tangu ulimpokea Kristo umekuwa ukisoma hili neno. Nakwambia lina nguvu, lina uhai, tena ni likali kuliko upanga ukatao kuwili.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni point number 1 nilikuwa nataka kuleta kuhusu neno. Iko point number 2, uangalie tena hili neno kazi yake vile inafanya. Ukisoma kitabu cha Psalms 119 verse 05 inasema neno la Mungu ni taa la miguu yangu. Bwana apewe sifa. Hii taa la miguu yangu, hiyo tu neno ninakuambia usome, hautakuwa kwa giza tena, hautaumia katika ulimwengu huu tena, hautahangaisha kwa giza, maana ni nuru ya miguu yangu. Nitakapoenda kando kwa giza, inanimulikia, ninakuwa mtu wa mwanga. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati ni taa tumesoma, ni neno ambayo inasoma katika Psalms 119 105.
Yes.
Ni taa ya miguu yangu, ni taa ya mguu wako, ni taa ya maisha yangu.
Amen.
Maana mwili wote ukiwa katika hali hauna taa, hauwezi ukaenda mbali mpendwa. Hata kama umepokea hili neno, bado uko kwa giza, maana taa haiwaki. Bwana apewe sifa. Nimeona George wa mitambo leo akihangaika kutafuta taa, ndio akaweza kurusha mitambo ikiwa inaonekana katika kutoka kwa giza. Bwana apewe sifa. Alikuwa anataka tu wewe uone mambo vizuri, kwa sababu ndio alikuwa anahangaika apate taa. Mpendwa, tubariki hii jamaa na mitambo vizuri, maana ya kwamba hiyo siku nyingine tuwe na taa inamulika mahali hapa vizuri. Bwana apewe sifa. Point number 2 ni maziwa. Hili neno ni maziwa. Bwana apewe sifa. Mtoto anapozaliwa, kulingana na kawaida ya Herod au wale wako kwa hiyo idara, wanawaambia nyonyeshe mtoto miezi ngapi?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtoto akinyonya sawasawa miezi 6, hakika hatakuwa na shida katika kukua kwake. Atakuwa mtoto wako na nguvu, atakuwa mtoto ambaye anajielewa, atakuwa kila hata mifupa yake inaendelea kukua kwa njia inayofaa. Maziwa, hili neno la Mungu ni maziwa.
Amen.
Hii ni maziwa ya wale wamepokea Kristo juzi, wapate kukunywa na kunyonya polepole, na ndipo waendelee kukua katika imani.
Amen.
Hakuna wakati mtoto atazaliwa na kesho apewe githeri.
Eh.
Bwana apewe sifa. Wapendwa, lazima tupatie watu wetu maziwa waendelee kukua polepole, maana ya kwamba wakikunywa maziwa miezi 6 watakuwa watu wamekuwa kiroho. Soma kitabu cha Petro wa kwanza 2:2, hapo utapata kuhusu maziwa. Bwana apewe sifa. Petro wa pili, Petro wa kwanza 2 mstari wa 2, inaitwa the spiritual milk. Bwana apewe sifa. Spiritual milk, si ile milk, si ile maziwa ya ng'ombe, si ile maziwa ya mama, lakini ni maziwa ya mama yetu, Baba wetu wa majeshi, mfalme wa Israeli. Tukinyonya yale maziwa tutapata kukua kiroho. Point namba ingine, namba 3, sword au panga. Hili neno la Mungu ni panga. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Upanga. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6:17, hii neno la Mungu ni upanga.
Yes.
Hii ni yaani tupate ile chapeo ya neno la Mungu. Ukisoma pale utasikia ndiyo upanga wa kiroho. Na lazima Mkristo unapopokea Kristo unapigwa chapeo, unapata kuwa ukifuatilia neno la Mungu na linakuwa la kukuongoza kila wakati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naona tunaendelea vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya mwisho ni mbegu, seed. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni mambo manne ningetaka uangalie sana unapoenda katika maisha yako ya Ukristo, maana ni mbegu ambayo ilianguka katika mchanga mzuri, na ndio wewe ambaye unasema Kristo ni Bwana.
Amen.
Maana mbegu ilifanya kazi, haikukuliwa njiani, haikukanyangwa, haikudugwa na miba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu ni mbegu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mbegu si lazima ikue.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisema neno hii iko hai. Mbegu ya Mungu au neno la Mungu linapoanguka katika moyo wa mtu lazima liendelee kukua. Na ukiona hata mtoto wako hakui, unahangaika. Hivyo ndivyo hata Mungu wetu anashindwa. Watu wangu kwa nini haendi kiwango kingine? Bado ni watoto wa maziwa.
Mm-hmm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naongea kuhusu neno la Mungu, sijatoka pale.
Yes.
Word of God is powerful.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Wonderful.
Hii neno lina nguvu.
Amen.
Baba yetu Kagai, kiugo kina hinya.
Eh.
Hii neno li nguvu.
Amen.
Nashukuru sana kuona huyo mzee amewekwa hivyo, ni neno.
Yes. Amen.
Amnaruka kuniliko kwa sababu ya neno.
Eh. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno likiingia ndani ya mtu hatabaki vile, lazima ibadilishe mtu, anakuwa kijana kila siku, maana neno linakuwa, neno lina nguvu, neno lina uwezo.
Eh. Amen. Amen.
Maana tukiambia Kigai turuke pamoja, anaruka kuniliko, maana amekuwa katika neno.
Eh. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno limezidi, limeingia ndani.
Listen. Mm. Mm.
Na si kama tunasema ya kwamba mtoto mdogo anapokunywa maziwa anaweza anguka haraka, kwa sababu bado mifupa yake akianguka inafujika.
Mm.
Lakini akianza kula chakula ngumu bado anabaki anasimama.
Yes. Amen.
Hii nataka kuongea na washirika wetu mchana wa leo. Ukiwa hapo nyumbani, si kusema corona ndio itafanya uanguke. Bwana apewe sifa.
Amen.
Corona haitasababisha tupoteze imani yetu. Corona haitasababisha tukose mwelekeo. Corona haitafanya tutoke nje ya neno la Mungu.
Wacha tuendelee kulisoma na tulisome kwa wingi, maana likidumu katika maisha yetu kwa wingi, neno hili litatutetea. Neno hili lina nguvu, maana si tu neno la kawaida. Huyu ni Mungu mwenyewe. Hata ukiwa hapo nyumbani, endelea kuzidi kusoma neno hili na litakusaidia maishani mwako mote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka wakati ule kutakuwa kuzuri, hii coffin iishe, turudi katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Tunabaki ya kwamba washirika wetu watakuwa wazima bado, maana neno haijafungwa. Connection yetu na Mungu bado inaendelea. Ukimuita katika jamii yako ataonekana, ukiitana katika jamii yako atakuja kutenda.
Amen.
Yeye ni mwaminifu na wa haki.
Mm.
Wapendwa, Mungu awabariki.
Yes. Amen.
Hiyo ni ujumbe wetu wa siku ya leo ya Jumapili. Ningetaka tuingie katika kumshukuru Bwana kupitia neno hilo. Ninajua umepata kitu. Ninajua nyumbani kwako unaye neno. Hili neno tuongee sana, isidi sana, iendelee kutuinua, iendelee kutubariki na hata kutupeleka kiwango kingine. Maana ni mbegu. Hii neno la Mungu ni taa. Hii neno la Mungu ni maziwa. Tunapokunywa tutaendelea kukua kiroho. Hii ni upanga wakati wa hatari, wewe uko na security. Bwana apewe sifa. Utakaporudi kwako nyumba ile ya kawaida yako, unachukua security, unachukua upanga wa kiroho na unaweza kuendelea. Bwana apewe sifa. Mungu wetu awabariki. Ningetaka tuombe, na tuombe kwa ajili ya wapendwa wetu, kanisa ulimwenguni mzima. Tunajua hili neno, tunasikia 80% ni Wakristo. Wainue mikono yao, wamuite Mungu wetu akaweza kutuponya wakati kama huu. Maana ya kwamba kama 80% ndio Wakristo, wapendwa, tuanguke chini ya miguu ya Bwana tukaweze kumuita na atatuitika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuabudu, ninakuinua mchana wa leo. Umekuwa mwema, umekuwa wa karibu, mtakatifu, umekuwa msaada na hata umekuwa Mungu katika mioyo yetu. Bwana, ni asante kwa sababu ya ibada ya leo. Umekuwa mwaminifu na hata umekuwa Mungu katika maisha yetu. Tunakuabudu na tunakuinua, mtakatifu wa Israeli. Neno lako limekuja kwetu na limekuja na kubwa sana, mfalme wa Israeli. Ukaweza kuinua mioyo yetu, ukaweze kuinua imani yetu, ukaweze kuinua watu wako Baba wa mbinguni. Kumbuka kanisa letu la AIC Utawala Bwana, mahali popote wapendwa walipo Bwana, na inua mikononi mwako, ukaweza kuwahudumia, ukaweza kuwatetea Jehova, ukaweza kupanua mipaka yao na hema zao, kama vile mtumishi Jabesi aliomba, yani ya kwamba Bwana ukitaka unaweza kunibariki tena, unibariki kweli kweli. Bariki wa Kristo hawa Bwana, bariki wapendwa hawa Jehova, na wale wote watakayesikia hili neno lako, maana neno lako li hai, neno lako lina nguvu, neno lako ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Wakati lilipoingia katika maisha yetu, hakika hatukubaki vile, tumebadilishwa nawe, umekuwa msaada na hata umekuwa wa karibu. Hata wakati kama huu Bwana, wacha hili neno likae kwa wingi katika mioyo ya wapendwa, ukawainue Jehova, ukawatetee mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya wagonjwa Bwana, wale labda ni wetu, washirika wetu hawajihisi vizuri Bwana, wale Bwana wameumia hapa na pale, Mungu wa mbinguni, wale wamegojeka Jehova, tunaashiria uponaji, tunaachilia Mungu watembelee, watendee makuu, Mungu wa rehema. Ninaomba kwa ajili ya mchungaji Mutida Bwana, ambaye hajihisi vyema Bwana, naashiria baraka zako na uponaji juu yake, ukaweza kumtembelea na kumtendea makuu Bwana. Hata wale wengine Bwana ndiye Mungu mponaji, wewe ndiye mponaji wetu, wanatenda mema. Tunaomba kwa ajili ya wakati kama huu, kuna wapendwa wameumia sana, maana kazi zao zimeisha, hata wamefutwa makazi. Mfalme, inua ile nyumba, inua ile familia Bwana, tembea Mungu, utendee mema katika jina la Yesu.
Baba, katika jina lako takatifu, naombea wapendwa wote wamehusika katika ibada ya leo. Bwana, unabudi kutubariki, tutembelee kwa njia ya kipekee, maana unatupenda. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Mbarikiwe sana sana sana. Karibu sana mtumishi.
Thank you so much. I think we can appreciate better. Bwana asifiwe. Sijui wangapi hata kule nyumbani mnabarikiwa na wale mko kwa mtandao. Ili neno leo imekuja kwa njia ya kipekee. Bwana asifiwe. Inasema kwamba Isaya 55:11, hakuna siku moja neno itakuja bila kutimiza kusudio la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchungaji, tunakushukuru sana na Bwana akazidi kukubariki. Tunacho kipindi cha kumtolea Bwana, kwa maana huyu Bwana ni lazima tumtolee. Amen. Wangapi wanakubaliana nami? Hebu fungua tu kitabu cha Leviticus nikuonyeshe jambo pale, ndio tujitayarishe kutoa mbele za Bwana. Leviticus chapter number 23 verse number 10. Kama una Biblia ya Kiswahili ni Walawi 23 mstari wa 10. Kuna mambo mengi ambayo Mungu aliambia Musa ambie wana wa Israeli. Na walipokuwa waende mji ambao ni Canaan, hivi ndio waliambiwa, give the following instructions to the people of Israel when you enter the land. Hiyo inanifurahisha sana. When you enter the land I am giving you and you harvest its crops, bring to the priest a bundle of grain from the first cutting of your grain harvest. Bwana asifiwe. Hey, kuna maandiko mengi sana katika Leviticus, nimechagua hilo tu moja. Inasema tu ukikanyaga Kanaani, kumbuka kwamba si wewe ulijipeleka pale. Kumbuka kwenda mbele za mtumishi wa Bwana na umwambie mtumishi, nimelima. Mtumishi, hii ndio investment yangu nikiwa Nairobi. Mtumishi wa Mungu, hii ndio nimeleta mbele za Bwana, kwa maana Bwana hata amekubariki. We are the new Israel. Bwana ametubariki, Bwana ametuinua, Bwana ametuhifadhi. Kwa hivyo siku ya leo AIC Utawala, walioko nyumbani na ambao tuko nao hapa kanisani, it is important kukumbuka ya kwamba Bwana ametuleta kutoka mbali. Sijui wangapi wanakubaliana nami. Tulikuwa mbali sana. Tumeambiwa kwamba hili neno liliongelelewa tu hivi ikatubadilisha. Sasa tumebadilika, basi tukija mbele ya Bwana tunakuja tukiwa tumemshikia kwa mikono yetu sadaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa naomba tu wapendwa, nitaomba ndugu Sego kwa heshima tu nikaribishie hiki kikapu chetu ambacho ni kikapu cha ibada ya kutoa. Hivi nikimwomba mwalimu akapate kusimama naye taabudu kwa wimbo mfupi sana ambao unasema take my life and let it be. Aka tuturudie tu mistari miwili tu pale, nitairudia mimi mwenyewe mkiendelea na kutoa, na ninajua Bwana atatenda. Hebu tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huu wakati wa COVID-19 umetufunza mambo ya ajabu. Siku ya leo umetufunza kupitia mtumishi wako, na hilo neno lina upako. Bwana, tufunze kufuata neno lako. Bwana, hivi tuko mbele zako kwa ajili ya matoleo. Tunajitakasa, tunayatakasa matoleo yenyewe mbele zako Bwana, ukayakubali yakanuke vizuri kama manukato. Kuna wapendwa walioko nyumbani, wakati tunaenda kuwatamkia hata nambari ya kanisa ya matoleo, Bwana, tunaomba hata nao ukawape moyo mkunjufu, moyo wa utoaji. Bwana, unasema Proverbs 11 verse number 25, he whoever refreshes your ministry will also be refreshed from above. Kuna wapendwa wamesimama na AIC Utawala kwa wakati huu mgumu, na ninakuomba Bwana nao pia refresh them in the mighty name of Jesus. Wale wanaenda kutoa baadaye, Bwana ninaomba wakienda kwa mtandao wa kanisa, wakienda kufanya katika paybill ama M-Pesa, Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo. Tukumbushe kusimama na hii huduma kwa nyakati zote, kwa maana wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen.
Hebu tuje mbele za Bwana tukapate kumtolea. Alafu ukiwa pale tutaenda kuimba ule wimbo. Tukienda kuimba wimbo tutaambia wapendwa walioko nyumbani, our paybill number AIC Utawala, paybill number 972900. Paybill number ya AIC Utawala 972900. Na kama pia unataka kuweka kwa account, maybe ni fungu la 10, the account number 08424150003. 08424150003. Italeta Bank of Africa ama BOA. Hebu tusimame pamoja tuimbe ule wimbo, sijui kama wote tunaufahamu. Unasema take my life, take my life. Ninapenda niuangalie ndio. Yes, number 66. Mtachukua vitabu kutoka kwangu tafadhali. Chukueni tu hizi vitabu. Thank you, Reverend. Yes. Yes, Reverend naona hapo na fungu la 10, nitampatia kwanza nafasi ya iombee. Tufungue wimbo namba 66, Reverend amalize kwanza.
Hebu tukaweze kuomba kwa ajili ya fungu la 10 na sadaka ambao nyinyi nyote mmetoa siku ya leo hapa, na wale ambao mko nyumbani mmepewa paybill, mmepewa namba ya kanisa, mlipe na Mungu atawabariki. Let us pray. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunakuabudu tena Mwenyezi Mungu kwa nafasi kama hii. Asante Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, imekuwa siku ya baraka. Asante kwa ibada hii, kila mmoja ambaye amehusika, Mwenyezi Mungu mbariki. Asante hata kwa neno ambalo tumesikia la mwisho, na sasa Mwenyezi Mungu, asante kwa sadaka ambayo tumetoa ya mwisho zaidi. Mwenyezi Mungu tunasema asante kwa yote. Mwenyezi Mungu, sadaka tumetoa mbele yako iwe manukato mbele yako. Mwenyezi Mungu, tumekumbushwa kwamba tukumbuke tukaweze kutoa fungu la 10, na watumishi wako, watoto wako wametoa fungu la 10. Ile iko mbele yangu Mwenyezi Mungu, fungu la 10. Bariki jamii zote ambayo ametoa. Bariki jamii ambayo ametoa Mwenyezi Mungu fungu la 10. Naweka mbele yako asubuhi ya leo. Bariki Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu ambaye ametoa asubuhi ya leo. Umwinue na muongoze katika maishani mwao. Wasikose chakula cha kila siku. Wasikose Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Wacha ukaweze kuwabariki pia, wakaweze kupata kile ambacho watatoa next time. Na tena Mwenyezi Mungu ambao ile ambayo wataweza kutumia katika maishani mwao. Basi nimebarikisha sadaka zote fungu la 10 na matoleo ya kila aina kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
Thank you so much kwa wale ambao wanatoa fungu zao za 10. God bless you so much. I hope kila mmoja ako na kitabu. Yes, tuko namba 66. Nataka ule wimbo tu uimbe tu vizuri tu sana. Only one stanza. And I know God is going to bless us. Hata kama uko pale nyumbani, unaweza iangalia kwa simu. Take my life and let it be. Take my life and let it be consecrated, Lord, to thee. Take my hands and let them move at the impulse of thy love, at the impulse of thy love. Sijui kama ikiwa vile itakuwa sawa kwetu sisi wote. Itakuwa ni sawa. Hivi basi ninataka nisikie sauti za kila mpendwa. Amen. Tutaenda na hiyo speed ndio ikuwe mzuri, na tunairudia tu mara mbili, alafu tutabarikiwa pamoja. Yes. Take my life and let it be consecrated, Lord, to thee. Take my hands and let them move at the impulse Thank you so much. Ule wimbo nataka tutusome yale maneno. Take my life, twende pamoja. Take my life and let it be consecrated, Lord, to thee. Take my hands and let them move at the impulse of thy love, at the impulse of thy love. Ile wimbo inabarikisha sana. Kuna pengine stanza zingine zinasema take my will and make it your own. Amen. Lakini tunakushukuru, tunakushukuru sana. Thank you. So this is AIC Utawala. AIC Utawala. Tuko sehemu inaitwa Benedicta. Yes, ukifika mahali panaitwa Benedicta when you are on Mombasa Road, kikaribia mahali kunaitwa Ruai Bypass, kwa sehemu ile unaweza panda ufike Benedicta. Kwa ile petrol station inaitwa Lexo pale, unaingia ndani utapata AIC Utawala. Ukitaka kuangalia chaneli yetu, it is AIC Utawala Facebook, utaangalia video zote za AIC Utawala. Tuko chini ya ulinzi wa Reverend Kirui na tunashukuru sana Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Nataka tuseme the last words of our grace, alafu tutakuwa tumebarikiwa pamoja. Hebu tusiseme sana na ukakamavu sana. And now tuanze pamoja. Nataka nisikie sauti zenu. Moja, mbili, twende.
And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Aha. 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 Hebu sasa turudie sasa na ukakamavu ndio tumalize now. And now,
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God
yes, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Mungu awabariki sana, wakati mwema sana. AIC Utawala. God bless you so much. We love you.